Huyu babu mlitoa wapi? Baba yangu mlitoa wapi? Huyu baba yangu mlitoa wapi huyu mtu? Lord of Jesus, Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ, Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu Kristo, you throw fire in the name of Jesus Christ. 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 Achana na vitu zake.
Nguvu yangu imerudi. Nguvu yangu imerudi.
Nini? Ni nini?
Nguvu yangu imerudi.
We, babu yako anakuanga wazimu.
Sasa umefurahi nguvu yako imerudi. Alafu furahi alafu.
Ni nini wewe? Na sasa si imerudi.
Wajoka, sikuja hapa kwanza utupatie kitu unatupa unafaa kutuambia.
Tulia.
Nguvu yangu imerudi.
Wewe kaka, nini bana wewe?
Si ni furaha.
Nguvu yangu imerudi.
Kaa imerudi ni furaha.
Nguvu yangu imerudi.
Thank you Jesus.
Nguvu yangu inarudi. Nguvu yangu imerudi.
Shida yako iko wapi? Wewe shida yako unakuanga sawa wewe. Unakuanga sawa wewe. Mtoto wa nani huyu?
Kwani tumekukosea nini
Huyu babu mlitoa wapi? Huyu babu mlitoka wapi wewe?
Pole. Kama tulikukosea. Pole. Basi sawa, pole basi. Pole.
Sasa kama nguvu yako imerudi unatugonga nifanye nini? Sasa pia mtoto ani chapa nifanye nini? Nimefanya nini? Chapa mchukue.
Kwa nini imefanyika? Sa venye hao huyu mama ametoka na wanaume wawili. So venye uliingia like
Mjukuu. Mjukuu.
Nini ilifanyika?
Babu wa mababu. Babu wa mababu, ongee naye mjukuu.
Nini ilifanyika my friend?
Walimwacha. Walimwacha kama wamemchapa.
Wamemchapa.
Wamemlaza chini. Walimfanyia kitendo cha unyama.
Na hao wanaume wawili na huyu mama uliona penye walienda?
Sisi tulipitana nao. Mimi sikushughulika nao. Lakini siku aja ametoka kwetu.
Kwani umefungiwa hapa?
Ni mjukuu. Babu wa mababu.
Na ako wapi? Ako hospitali ama nini?
Ako kwa nyumba. Azungumzi, ongei na mimi. Amestuka tu.
Wewe kwani umefungiwa hapa? Yaani wewe huwezi toka hapa unaenda kusaidia hata watu wa familia yako.
Acha nikwambie. Kile waliniruhusa, juu waliniruhusa. Sasa jana wakakuja hapa wakaomba, wakaomba, wakaomba mapasta, nikachomoka nikaingia kukuja, kila mtu alikuwa anataka kuanguka, nguvu ikakuwa.
Nani?
Unajua tunazungumzia huyu mjukuu wako amekuja na mama yake amenini, wewe unaleta na story nyingine.
Mimi hata sikuelewi. Sasa kuja una mapasta imetokea wapi?
Sasa mjukuu. Sasa huyu mjukuu
Ama ni ulitumana.
simuko
Sasa yeye anatumanaje na mimi?
Hii anatumana.
Si alikuwa amevaa nguo kaa hii.
Ah, nguo kama hii.
Nyeupe.
Wewe unasema nini?
Kama gani?
Kama gani?
Mwenye
Kama hii.
Nguo nyeupe, walipita wakiwa nguo nyeupe. Wakiwa wanaume wawili.
Wewe si tulikuwa tunaishi na wewe hapa, ulikuwa kunajijua,
Unajua kuongea na watu wawili wa hii familia sasa imekuwa ngumu.
Ukakuja ukaombewa.
Kwanza ni direct line baba na mjukuu.
Sasa. Babu wa mababu, babu wa mababu atakuja kusimama na hii mjukuu, nilikuwa nampenda, nampenda,
Amueleweki.
Wakurara.
nampenda.
Unajua tunaongelea story gani hapa?
Ninaona, ninajua mnaongea hali ya
Mama yake.
We Gakagu, unajua wewe
hali ya
Mama yake. Nini wewe umeshtuka? Aongei, afanyi chochote.
Ongei. Ongea hadi na mimi.
Like condition yake amelala tu hivyo.
Mimi. Amelala amestuka.
Kupumua anapumua.
Anapumua.
Ah, ameshikwa na stroke.
Hadi nilikuwa dhani ni busaa. Kumbe si busaa.
Na tulikwambia wachane na mambo ya busaa, we bado unasema busaa. We Gakagu.
Kagu, nitakuja kumwambia kitu moja. Siku kuanguka ameanguka, au sikulala amelala, mama yake ni kusituka, kwa sababu inaonekana ile maneno ya harusi inakwenda kumuingia. Yeye ndiye alipatiana mtoto, akapatiana mtoto akipata mali. Sasa hii mambo ya damu hiyo inaonekana pale, au hiyo kitu ilikuwa kwa inanitokea, nikaona inaonekana huyu anajua.
Lakini Wakurara, jana tuliombea huyo mama pale. Mama akasema yeye hizi vitu zote hakuwa anajua. Sasa unataka kusema mtoto alipeana kama mama ako normal ama ako aje?
Ile kitu inawashangaza na kitu ile inawashtua sio kitu kingine. Wanafuata ile tu funguo na baba Onyango aliniambia hiyo funguo zikapatiane, lakini tukifika pale nilimuonesha ile tu njia mbili hivi na hiyo hapo, tukienda tusunguke vile tutazunguka, ndio ukweli itapatikana ya funguo. Lakini saa hii
Sasa mimi nakuja kuomba usaidizi na nasikia story ya kuzunguka. Sasa tusaidieni mama yangu mimi.
Mimi unajua nyinyi wawili pia mweleweki. Wewe mara useme sijui vijana walikuja wawili. Mara ya kwanza haujui. Mara ya pili wamevaa kanzu. Wameingia kwenyu wametoka. Huyu kakaako naye tunamuuliza. Yaani nyinyi ni kuwaulize mnatumia the same brain.
Mimi kuja kuomba usaidizi.
Tunaenda kumsaidia. Unajua tuwezi fika, lazima tukague tujue what is unajua
Huyu sasa ashatoka kusema ati the reason why mama yako anafuatwa. Kitu ya kwanza ameondoka huko kaa hafai kuondoka. Story ya damu. We, mama ya mshemeji yako anahusikaje na damu inaenda kutumika?
Ukumbuke, mimi nataka kumpea ka story kadogo na mshike kabisa. Mimi nasikia mjukuu, ile mambo ile inafanyika pale au ile kitu inataka kujulikana pale, kwa sababu itakuja kujulikana na ukweli ipate kujulikana, ni mambo iko pale juu. Msichana mahali alienda akauzwa, alienda akauzwa na akaenda naye. Vijana mbili hao unakuja kutuambia hapa ati iko vijana mbili hao ndio atakuja kumaliza hii maneno yote. Nilikuona pale mkiwa na pasta pale. Na mkiwa
Vijana wawili watakuja kumaliza maneno.
Na kijana ya Onyango bado alikuwako tu pale na pasta. Sasa jameni, mimi nataka kuuliza, ndio ile mama aende apatikane au ile vile tunamkosa hapa sasa juu simuoni hata saa hii. Kijana anasema ati alienda na yeye vizuri na akafika. Saa hii ati anaenda kulala. Unataka kuwe kama babu wa babu, aende alale tena babu kama babu ya babu.
Hatuwezi kubali akufe, hatuwezi kubali. So hii yote tu ni kifunguu inatafutwa.
Wakulala.
Juu tuliambiwa ni shamba iko na maneno.
Hii shamba Nilisema kama mlisikia vizuri kutoka mwanzo, vile tulianza hii maneno na tunafuata kabisa na tutaifuata.
Si kifunguu tu peke yake.
Nimwambia mimi ilifika wakati ya kwenda nikaenda
Wakulala. Hebu tuelewane.
Tuelewane.
Wale vijana wawili wanafanya kazi na huo mjukuu wako msichana. Na wao ndio wanasaidiana kwa vile wanaenda kutumaliza. Hao vijana wawili ndio walitoka kwa nyumba ya maadhi, si ndio?
Ndio.
Sawa.
Sasa ndio mimi nataka kumwambia hivi. Mimi nasikia kijana ya Onyango ako na story anajua. Si unaona sasa anaanza kuingia na hiyo. Sasa nataka kujua mpaka maneno ya hii shamba. Kutoka nimpatie ile nguo. Unajua nilimpatie hiyo nguo. Pastor ukiona na macho hivi. Na akavaa. Na akavaa tukiwa pale. Hiyo nguvu ako naye. Sasa anaonekana sasa anaanza kujua maneno ya hii shamba.
Inaanza kumuingia.
Kwa hivyo hata hiyo mama, huyo mama kijana ya Onyango sasa kuwa anajua hiyo maneno na atatupea maneno.
Wewe tuambie maneno unajua.
Atatupea.
Mzee, Wewe mbona mnani gaslight ama inaitwangwa nini?
Hebu tuambie maneno. Tunataka tujue.
Hebu ngojeni. Mimi najua si waradi. Wewe mzee unasema mimi ninajua mambo.
Unajua mambo.
Juu nilivaa nguo.
Juu ulikuwako hapo na nguo ulivaa. Sasa nguvu yote ya baba yako tukifika pale kusunguka utakuja kujionea. Na wewe mambo yote wewe ndio utatoka naye.
Oh, anasema huko mbele mbele. Si sahi.
Kwa nini ulivaa nguo?
Si
Kulikuwa na kifunga macho nilikuwa kwa ninafanya pale mzee wa kulala. Nikajua ndio hii maneno ikuje vizuri. Nitaenda tu hivi akiamkia hiyo nguo na avae, akivaa nguo nguvu inaanza kurudi. Hata ile maajabu mlikuwa mnafanya pale iliokolewa na mtu mmoja tu, pastor. Huyu ndiye anajua kiungo kia mjukuu mama yake mahali yako na kulala kwake anajua. Sasa Akivaa nguo ndiye atasema mambo yote.
Anajua.
Kwa hivyo ninataka akikuja tukizunguka pale hata mama atapona.
Ndio ulikuja kwetu.
Unajua wewe kichwa yako sana naona nikaa.
Tarudi.
Uko sure hujaonja hiyo kitu huko ndani busa. We. Sasa wewe huu radi kenye kakago alikuwa We.
Acha kujifungua. Ile nguvu ako naye.
Nguvu gani? Wewe wacha kudanganya mjukuu wako.
Tuko hapa.
Tuko hapa sasa mi uliniona kweli.
We. Nini wewe?
Nguo nyeusi ndio hii.
Nguo
Wewe unajua huyu mzee
We.
sasa sasa hii ni nguo nyeusi tena si nguo
anaongelea nini?
Mamangu.
nyeupe. Guys, sikia.
We, wacha we.
Sasa mimi mama yako mi nataka sasa ona kukaa.
Nini?
Huyu ni mtu unasikia?
We.
We ngoja we kijana.
Mtu anaruka ruka huu.
We, ngoja.
Nini?
Utakula hii kitu sahi. We, wacha kusema vitu
We, bu ngoja.
We.
hujui.
We.
Huyu
We uliniona.
Mwenye umesema anajua mambo.
huyu huyu ndiye huyo ndiye anajua mambo yote.
Kana anajua alikuwa kwetu.
Kwa nini alivaa hiyo
We pia elewa.
We,
nguo?
We ni
unajua wewe uelewe huyu
Alivaa
antirada aje?
mzee,
nguo kwa nini?
We ni antirada aje?
huyu mzee.
We hajasema
Hiyo nguo
Sielewi nini?
nilikuwa kwenu.
Asisemi saa hii. Anasema tukishazunguka mahali fulani ndio atakuwa anajua nini.
hiyo, mjukuu,
Amesema naelewa as in naweza elewa.
Eh.
Si ati nilikuwa huko.
Wewe kwani wewe ni antirada aje?
acha kuruka.
Hapana.
Eh?
Kwa nini ulivaa nguo? Wacha turudisie pastor.
Mm.
Ukiwa hapo si uko na maji?
Mm.
Uko na maji?
Sasa nikuulize, wewe kakaangu wewe sasa nikaa mind ishaingia obvious.
Kagu kakagu,
Wewe unasikia kitu anasema?
Mm.
niliwaambia kesho, maana ya kusema mkuje na hiyo nguo ya baba Onyango na akuja kuwa amevaa namna hiyo, lakini ninafanya baya kusema hivyo.
Mhm. Mm. Mm.
Ninafanya baya.
Okay, wewe shida yako ni kuvaa nguo nyeusi na akona ile nguo.
Sasa vile alivaa,
Yes, shida yake anasema kwa harusi aliona mtu amevaa nyeusi na anashuku ni mimi.
Mm. Mm. Sasa wewe unaweza shuku aje huyu na alivaa?
Na sasa usikie.
siku mshuku na mshuku, kwa
Mm.
Ni yeye.
sababu mlikuwako na yeye na sasa ile mlikuwako mnaomba pale, uko na akiwa anakuwa anakuja nyuma yako, alikuwa anakuja nyuma yako, anakunyemelea, anakunyemelea hivi, anakuja nyuma hivi, anakuja hivi.
Oh, naelewa kitu mzee anasema. Naelewa kitu ana. Wewe zima hii simu yako pia wewe.
Sasa mimi ndajua mtu anipigia ni wa nini.
Naelewa kitu mzee anasema.
Anasema
Mzee anasema ati nini? Siku kwa hii vision yake, siku ya harusi ati ni wewe aliona hapo, si ati wewe ni mbaya. Hiyo ndio kitu mzee anamaanisha.
zinasema aliona mimi nimevaa nguo nyeusi hapo.
Yeah.
Ulikuwa unavaa nguo nyeusi, kwa nini ulikataa kuvaa hiyo nguo nilikuletea nyeupe?
Hebu nini hapa?
Sasa wewe unajua unanishangaza. Mara hutaki nivae nguo, mara unataka nivae.
Kwa nini
Mzae, so umesema kesho tukuje na nguo. Kesho tutakuja na nguo, nitavaa, tutazunguka.
ukuje na hiyo nguo? Twende tusunguke, twende tusunguke, na tukizunguka nguvu yote ya baba Onyango itakurudia na utafanya maajabu, ili itafanya mpaka dunia hii dunia ipasuke mara mbili, kwa sababu ya vile kutakuwa na maajabu ya Musa, vile uliona dunia ilipasuka ikaenda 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 ikienda ikiendaga.
Itarudi. Sawa. Tumerada.
Na ndio tutajua kiumu cha hiyo mama ya mjukuu mahali alienda. Sasa hii mimi nasikia ako mahali
Umesikia sasa?
Mamangu wako.
baya, nasikia ako mahali baya.
Kwani naye amesema mama yako hayuko?
Si mnasema alienda, alienda. Mimi naambia twende tumsaidie
Wewe
Mimi nasikia
saa hii.
umesikia nani akisema mama yako alienda?
Kijana, usijifanyie kazi ngumu. Sawa? Kama unataka kofi ndio ushike rada.
Mjukuu, wacha nikwambie kitu moja. Ile kitu utafanya, piga makoti. Ukipiga makoti, pasta ako hapo, lakini usikubali hii kijana ya baba Onyango akuja kuzunguke, utalala.
Huyu mzee anasema nini? Unajua anaweza kuwa anaongea na kona ingine, lakini kuna kitu anamaanisha.
Ah ah. Mimi najua huyu mzee kitu ya kwanza. Nilikwambia kitu moja, anachanganyanga maneno.
Mm.
Anatoa A na B. Mahindi kiingia obvious anachanganya. Sasa instead of kusema A kwanza ndio aseme B.
Ama kuna mtu anajaribu unajua huyu mzee kuna mtu anaweza kuwa anajaribu kumchanganya.
Hakuna.
Ngoja, wewe najua kuna mtu anajaribu kukufunga ndio huyu kijana aone wewe ndio unahusika na nini. Somebody is trying to block you.
Sasa
Sababu ukweli nguvu zake za baba Nyango ziliisha zote.
Somebody somebody is trying to block you.
Kwa hivyo sahii ako free.
nitasema kitu moja, gima yuma gake ugali
Ah ah.
Gakena na gakena, na gokena na gokena na gokena.
Kijana na
unga
Na gogoka.
ngoja. Kuna mtu anajaribu kukufunga kichwa ndio akugonganishe huyu na huyu.
So umesikia kusema vizuri akinizungu.
Somebody is trying.
ugali inatokaga kwa ugali, ugali inatoka kwa ugali, kwa sababu
Wacha kwanza nikupige maji. Tulia. Ugali natoka kwa ugali nini? Shindwe. Kitu yote najaribu
baba Onyango na kijana yake ni damu moja.
Sasa baba yangu si ndo mwenye alikusaidia?
Sasa nikiongea hivyo, kwa nini ulivaa ile nguo nilikuletea na ukavaa ya baba yako?
Na si alikuwa avae, si anaweza vaa tu.
Sasa akivaa hivyo, si hiyo nguvu itakuja kumuingia?
Hapana, told you.
Sasa ikishaniingia nini mbaya naye ikiingia?
Kuna kitu unajaribu kumfunga. Kuna
Sasa wewe,
Mimi namfunga.
kitu unajaribu kukufunga.
Usikia kusema vizuri nikipiga magoti anizunguke nalala.
Wewe huwezi elewa. Kuna kitu unajaribu kufunga huyu mtu.
mimi nakwambia hivi, mimi nakwambia hivi,
Wakulala kwa obvious. Unajua nimemwelewa sasa.
Yeah.
Vitu anasema mara anasema nguvu ingie kwangu, eh?
sema sema, unataka Unifungulie.
Sasa in short unataka nikufungulie.
Unifungulie. Sasa mimi nataka kesho ukikuja ndio utaenda kunifungulia pale. Baba Onyango amelala.
Si unasikia?
Kuna kitu na We.
Hebu sugusa.
Umetoka wapi? Ni kwa nini nyinyi mnapenda kuingianga tu saa zile mtu anataka kunini?
Huyu ni sister yangu.
Wewe usilete we. Unajua kijana huyu? We.
Sasa sister yangu
Shinde katika jina la We.
Hata ule alikuwa mama yako. Uliona Kenya alifanya?
Wakulala.
Wewe shida yako ni gani wewe?
Mnazunguka na hizi chupa.
Tutazunguka nazo.
Nani?
Sasa bado mnaomba?
Shida yako ni gani?
Yaani unatuliza huu ni nani?
Kwani unajua watu?
Chana hao. Jose, ni nini imekuleta hapa?
Mama,
Mama amefanya.
Hajisikii.
Na bado sasa unashughulika naye juu ya- Unashughulika naye juu ya nini?
Sasa nimekuja kusaidika. Eh? Si ni mama yetu.
Mama yetu kusema yes mama yangu.
Wakulala. Wakulala. Ona. Wakulala. Wakulala. Na nilijua kuna kitu inakufunga.
Sasa hii ana zile nguvu zake zenye baba yangu amempatia. Kwa hivyo sasa wewe unataka nini hapa?
Huyu mtu ndiye
Vita yangu na yako iko wapi? Hakuna. Enda home.
Ushaambiwa na babu kuhusu harusi, si ndio?
Harusi na kuhusuaje?
Ushaambiwa.
Me, I'm not wedding. I can't I'm anti wedding.
Lazima uolewe.
Hey, mwanaume anaolewangwa. We, kitu ya kwanza hata si
Juu hii harusi ishe tu mara moja. Wewe uolewe.
Wewe kichwa yako inakusaidia.
Mamangu arudi sawa.
Sasa nikiolewa na mama yako arudi sawa. Hiyo naye alikwambia. Sister yako mwenyewe anataka kumaliza mama yako. Unaniambia uolewe.
Sasa tena na mama. Sasa mama unaini wachoka tu hapo kuja hapa juu ya mama.
Kwani
Juu ya mama.
Wewe ushinde katika jina la Yesu Kristo. Shinde katika jina la Yesu Kristo.
Sasa.
Blood of Jesus. Shinde katika jina la Yesu Kristo.
Ujaribu aje.
Shinde katika jina la Yesu Kristo.
Jonte, ujitayarishe.
Wacha kuniita. Unijitayarisha nini?
Ujitayarishe.
Wewe kaka, ambia wajukuu wako waachane na sisi.
Lazima tufanye hiyo
Sisi tutaachana na hii familia yenu. Sisi we ni nini na kuhusu na mimi?
Wewe mbona unashughulika na mimi? Wewe si Kenye nakuambia ndio unafaa kufanya.
Mimi nimeshughulika na wewe. Mimi nishai kuita. Mimi hata sijui jina yako. Jina ya sister yako ni nani kwanza? We mimi hata sijui jina yako. Wewe sasa hii ndio umejua si sister yako. Enda kwa sister yako, huyu ni sister yako. We tafadhali rudi penye umetoka. Enda uambie huyo mabati sijui marbadi whatever her name is.
Harusi inaenda kutendeka.
Enda uambie huyo mabati
Katika jina la Yesu Kristo.
Aje. Soldiers wetu wote wanajisacrifice juu ya hii harusi.
rebuke.
Na kuna vile utajaribu kutustop kufanya hii harusi.
Ati your soldiers wana sacrifice their harusi.
Yeah, tutafunga babako, hakuna vile babako ataweza kutoka.
Babu ya mababu.
Juu najua babako peke yake ndio anaweza
Nini wewe?
Babu ya mababu, kumbe iko mambo wanaongea ile kweli nilikuwa ninapeana hapo mbeleni maneno ya harusi.
kustop na hata hawezi kutustop.
Sasa unasikia ati anasema lazima ifanye nini, lazima itendeke.
Yeah.
Sasa amesema ati hao pia masoja zao wana make sacrifice baba yangu asirudi na harusi ifanyike.
Kwa hivyo pia wanatufunga huko ndo mambo isiende.
Ndio maana hata sisi yetu iendi kabisa.
Iendi.
Sasa mnaongea pole pole.
You shall not succeed in the mighty name of Jesus.
Unataka tushout tupeleke wapi information?
Lazima
You shall not succeed in the mighty name of Jesus.
Wewe fanya hivi, enda uangalie mama yako.
You shall not succeed in the mighty name of
Ati yo. Yaani kwamba uende uangalie mama, huyu msichana kuna mama yako anaenda kumnyonga karasha akufa.
Evil messages and all your evil desires shall not succeed in
Akiwa hapa ndio mzuri.
Sasa wewe unafaa kuwa huko.
the mighty name of
Anaweza kuwa hapa na kudistract wale vijana wawili wako huko.
Si huyo alikuja. Huyu
Hawezi.
Baba Onyango must come. Hata
Tangu
Hawezi.
usacrifice 100
Wewe unaongea juu amekunywa
Hawezi.
With us,
Sister yako amekunywa busaa kutoka wewe, hii busaa inakuja kwa kichwa.
Nani anakufunga?
Hatuwezi kosa, hatuwezi maliza soldiers wetu. Wale tuko nao ni wengi. Kwa hivyo ya harusi lazima ifanyike, ni harusi ama harusi jote. Sasa wedding or
Wedding. Tafadhali, unajua sijui hata bana. Why am I telling you tafadhali?
Haitafanyika katika jina la Yesu.
Listen, tafadhali.
Hata msacrifice all the soldiers.
Babu wa mababu. Iko kitu nataka kuuliza.
All the soldiers mkimbize kiasi.
Babu ya mababu.
Wewe sasa ungekuwa ushanyonga huu mtoto wako aende huko kuwa.
Nani anatufunga?
We don't care.
You are the reason for the disunity that is going on. Now we know the kweli maombi inafanya kazi.
Babu ya mababu.
Kweli maombi inafanya kazi. Kweli maombi inafanya.
Lazima hiyo harusi ifanyike. Jonte,
I prayed for God to reveal. Niliomba jana Mungu anirevealie what has been the problem. So the sacrifices, the evil sacrifices zenye mnaunda ndio zinaleta disunity.
Wacha kusikia, usisikie maneno ya huyu msichana.
I wonder what you're doing here. Sasa unafanya nini hapa?
Usisikie maneno ya huyu msichana.
Umekuja hapa juu ya mama, unasahau venye mama alinifanyia.
Mimi nimekuja kutafuta usaidizi.
Usaidizi ya
Si ulishindwa kutusaidia, acha nitafuta usaidizi.
achana na mama. Mama
Huyu mwenye anasema mama alimuumiza, kumbuka yeye ndio alisema nini? Alisema ati sijui yeye. We,
Wachana na kurara.
Babu,
Wachana na kurara, huyu ni babu yako.
acha ujinga.
We, wacha kupiga nduru. Omba, omba.
Blood of Jesus, Holy Ghost fire. Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ. Holy Ghost fire come before you and you throw strength in the name of Jesus Christ.
Holy Ghost Holy Ghost fire.
Oh,
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Unaona mashetani Mashetani zao zinakuja Mashetani zao zinakuja.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Zinakuja. Holy Ghost fire, blood.
Holy Ghost fire in the name of Jesus.
Holy Ghost fire, throw the fire in the name of Jesus Christ. You throw fire upon you in the name of Jesus Christ. You throw fire upon you in the name of Jesus Christ. You throw fire upon you in the name of Jesus Christ. You throw fire upon you. Omba. You throw fire upon you in the name of Jesus. Throw fire upon you in the name of Jesus Christ. Throw fire upon you in the name of Jesus Christ. Unasikia? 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 Holy Ghost fire. Wamekuja hapa. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Nini?
Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ.
Nini hiyo?
Jesus Christ.
Nguvu yako imerudi.
Sasa ukirudi unarudi watakurukaruka hapo unafurahi rudi unarudi unapigana vita.
Wakulala nguvu inarudi una celebrate.
Blood of Jesus. Blood of Jesus. Kai. Huyu babu mlitoa wapi? Baba yangu ulitoa wapi? Huyu baba yangu ulitoa wapi huyu mtu? Blood of Jesus, Holy Ghost fire in the name of Jesus Christ, Holy Ghost fire. Katika jina la Yesu Kristo, you throw fire in the name of Jesus Christ. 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 Kila mtu zake.
Nguvu yangu imerudi. Nguvu yangu imerudi.
Nini? Ni nini?
Nguvu yangu imerudi.
We, babu yako anakwanga wazimu.
Sasa umefurahi nguvu yako imerudi. Alafu furahi alafu.
Ni nini wewe? Na sasa si imerudi.
Wajoka sikuja hapa kwanza utupatie kitu unafaa kutuambia.
Tulia.
Nguvu yangu imerudi.
Wewe kaka, nini bana wewe?
Si ni furaha.
Nguvu yangu imerudi.
Kaa imerudi ni furaha.
Nguvu yangu imerudi.
Thank you Jesus.
Nguvu yangu inarudi. Nguvu yangu imerudi.
Shida yako iko wapi? Wewe shida yako unakuanga sawa wewe. Unakuanga sawa wewe. Mtoto wa nani huyu?
Kwani tumekukosea nini?
Huyu babu mlitoa wapi? Huyu babu mlitoka wapi wewe?
Sawa basi, pole. Pole. Kama tulikukosea. Pole. Basi sawa, pole basi. Pole.
Sasa kama nguvu yako imerudi unatugonga tufanye nini? Sasa mimi ametoa chapa nifanye nini? Nimefanya nini? Chapa mjukuu wako ni mwenye makosa hapa. Mimi sasa unani
Pole basi, pole basi. Pole. Sawa basi imerudi. Imerudi basi.
Nguvu yangu imerudi. Nimetaka kujua. Sasa iko karibu kuelekea. Aende kapumzike kidogo. Kwa sababu nguvu yangu imerudi.
Imerudi.
Imerudi. Hata mnasikia vile viboko inaingia. Vizuri.
Yaani unatugonga ndio ufurahi.
Nguvu ikirudi. Nguvu ikirudi. Ndio baba yako inakuwa mzuri. Unataka kusikia ingine?
Wacha mchezo.
Pole basi. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Tutakuletea mwanamke, tutatafuta spirit ya mwanamke. Tutaletea mama, tutakuletea mama. Tunakuletea mama. Tunakuletea.
Babu ni nini? Basi.
Ngoja, fanya hivi.
Nataka niingie ndani.
Pole. Pole. Tutakuletea mama. Tutakuletea sungoje.
Sawa basi. Sawa. Pole basi. Sawa. Sawa.